Ya mwaka 2025, mtazamaji, karibu sana katika mahojiano haya maalum ya siku hii ya leo. Nikukaribishe leo katika mahojiano haya live, niko na mhazini ama mtunza hazina wa kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni wiki moja tu iliyopita ndio uchaguzi ulikamilika, lakini katika nafasi zake alizoshika aliwahi kuwa kaimu katibu wa Chadema katika mkoa wa Arusha, lakini aliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana kupitia Chadema mkoa wa Arusha. Ni mtu ambaye amekuwa na harakati nyingi na sio mara ya kwanza hapa Kusaga TV kuzungumza naye. Anaitwa Bi Emmy Kimambo. Kwa uchache tu Emmy, habari ya kwako?
Asante Kusaga, habari ya kwako?
Mimi niko vizuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu unaendelea vizuri, tumeuona mwaka.
Heri ya mwaka 2025.
Asante sana.
Mwaka huu utakuwa na mambo mengi huu.
Ni mwaka ambao kwa kweli sijui, Mungu atusaidie tufikie malengo.
Mbona kama umeanza kuwa na mashaka?
Sina mashaka kwa sababu ni mwaka ambao tunategemea kushika dola, ni mwaka ambao chama changu kinategemea kukua zaidi, ni mwaka ambao tunatakiwa tuwaonyeshe wananchi, tuwaonyeshe watu kwamba tuko tayari kuelekea Ikulu.
Na unahisi mwaka 2024 ulioisha kwa upande wako umetimiza malengo yako ya kisiasa?
Umetimiza malengo yangu kwa 80% na 20% haujatimia kwa sababu kuna malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka hayajafikia yale yakafikia mengine, ndio maana nimesema kwa 80%. Na naweza nikasema hivyo kwa sababu Emmy wa 2023 sio huyu wa 2024, kwa maana ya kuna sehemu nimetoka, nimekuwa kisiasa, harakati zimekuwa, nimeaminiwa kwenye nafasi nyingi nyingi, nimeaminiwa na chama changu ndani ya chama pia na kuaminiwa kwa kutumwa nje ya nchi pia kukiwakilisha chama changu.
Wewe ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama wa watoto wawili na mke wa mume mmoja.
Na nimeona kweli umevaa pete.
Asante.
Katika hiki ambacho tunakizungumza sasa, umewezaje kutimiza malengo yako katika mwaka 2024 katika masuala ya siasa, lakini wakati huo huo unahitajika uhudumie familia pamoja na mume wako?
Kwa mtu ambaye anajielewa na mwenye akili timamu anaweza kuyahendo yote mawili, kwa maana ni vitu viwili ambavyo havitegemeani. Kwa maana ya kuna muda unatakiwa ujitambue kwamba mimi ni mama na mimi ni mke wa mtu fulani, lazima nijiposition wakati huo maeneo yale. Na pia lazima nijitambue kwamba mimi ni mwanasiasa na natakiwa niwe wapi, nifanye mambo gani ya kisiasa, natakiwa niwe lile eneo na nifanikishe kwa 100%. Kwa mimi nimeweza kubalance yote mawili kwa kila jambo na wakati wake, na nimefanikiwa hapa nilipo, japo katika ndoa kuna changamoto hazikwepeki. Maana ukiangalia mimi bado ni mdogo, kuna muda unaweza ukawa huko nyumbani na familia yako ni saa 5 usiku, saa 6 unapigiwa simu, anayepiga simu ni mwanaume, anakwambia tu nilikuwa nakusalimia. Kwa maana hiyo, kwa mwanaume ambaye amekamilika, saa nyingine anaweza kuwa na wivu, akaanza kujua nini kinaendelea. Na kuna muda pia naiacha familia yangu, naenda kufanya masuala ya kisiasa wiki, mwezi, miezi. Sasa kwa mtu ambaye hajiheshimu anaweza akaingia kwenye vishawishi kwa namna moja au nyingine, lakini kwa mtu ambaye mwenye akili timamu anaweza kujua yeye ni nani na anafanya nini kwa wakati gani.
Na hivi kuna uhusiano wowote kati ya heshima ambayo anapatiwa mwanamke mwanasiasa ambaye hajaoleka na mwanasiasa mwanamke ambaye ameolewa?
Yes, ipo. Mwanamke mwanasiasa aliyeolewa kwa namna moja au nyingine kwenye jamii anaweza akawa anaheshimika sana, lakini kwa mwanamke mwanasiasa ambaye ameachika, sasa kwenye kuachika kuna mambo mawili. Kuna sababu za kumfanya mtu aachike. Je, hizo sababu ni nini? Kwa sababu kuna wanawake ambao ni wachache ambao hawajitambui kwenye hii tasnia ya siasa, naweza nikasema, kwa maana wanafanya vitu vya ajabu na vya aibu ambao vinawaponza watu wengine ambao kama sisi tuko ndani ya siasa tunaonekana wote ni wale wale. Lakini kwa sisi ambao tuna familia zetu, watu wanatuelewa, wanatuamini, wanatupa nafasi ambazo za kuwa prove wrong wale wengine ambao wanatuharibia. Kwa maana hiyo, Mwanamke mwenyewe ndio sehemu ya kujiposition kwamba natakiwa niwe wapi saa ngapi, na kuwaonyesha watu wengine njia kwamba mimi na uwezo wa kusimama hapa na kuaminiwa pia na jamii.
Kuna wote ambao huenda wakati mwingine kwa sababu mnaanza mkiwa chini, mkisha kuwa maarufu, hawa wanaume ambao ndio wamewaoa na kuwapa heshima kuitwa kina mama, hamwaheshimu tena, mnafanya maisha yenu.
Ndio maana nikasema ni wanawake wapumbavu wachache, na sio kwenye siasa tu, hata kwenye makampuni. Mwanamke yote akishapandishwa cheo anamdharau mume wake. Hata kwenye tasnia ya mainjinia, madokta wakishapanda cheo tu wanawadharau waume zao. Ndio maana nikasema ni mwanamke mpumbavu ndio ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kwa mwanamke mwenye hekima na hofu ya Mungu na kuweza kujua ni ipi nafasi ya mume wake, hata kama hana uwezo, hawezi kumdharau mwanaume, kwa sababu mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke, na wote wanatakiwa kae kwenye nafasi zao, waheshimiane na kuweza kuona kila mmoja ana uwezo wa kumsaidia mwingine kufanikiwa na kufikia ndoto zao.
Na katika hili sasa ambalo tunalizungumza hivi sasa, wewe ulikuwa tu kwa nafasi ya mkoa hapa, wakati mwingine kukaimu, lakini mwenyekiti wa vijana mkoa, kwa mipaka yako ilikuwa Arusha peke yake. Sasa hivi mipaka imeongezeka, ni kanda ya kaskazini, tunazungumzia Manyara, tunazungumzia Arusha na Kilimanjaro, maana yake mzunguko ni mkubwa zaidi. Utawezaje kuhendo sasa haya mambo yote, kuiacha familia lakini kufanya majukumu ya kikanda?
Kama nilivyokuambia Kusaga kwamba kwenye sehemu yoyote ni mtu kujitambua. Masuala ya siasa hayana tofauti na mchungaji ambaye ni mchungaji mwanamke ambaye anatakiwa akatoe huduma kwenye makanisa, au daktari ambaye anatakiwa leo awepo hapa, kesho aingie night, aingie day. Hayana tofauti. Ni swala la mtu mwenyewe binafsi kujua kwamba sasa natakiwa nifanye nini na kwa wakati gani na saa ngapi. Na naweza nikasema majukumu niliyokuwepo nayo wakati nikiwa mwenyekiti wa vijana na wakati huo na kaimu nafasi ya katibu wa mkoa yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko nafasi hii niliyokuwa nayo. Kwa sababu gani? Nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana, wakati huo huo na kaimu nafasi ya katibu, na majukumu ya katibu ni makubwa kuliko majukumu ya mwenyekiti, kwa sababu ndio anayeratibu shughuli zote za kisiasa ndani ya mkoa. Na ukiangalia mkoa ulikuwa na majimbo 7. Sasa ni tofauti na kanda. Kanda ina mikoa 4. Unaona tofauti yake ni umbali ule, uko sehemu gani na sehemu gani. Lakini kwa mtu yote ambaye anajielewa na anajitambua na kwa mujibu wa katiba yetu kuweza kujua majukumu yake ni yapi na anatakiwa afanyaje, kwa sababu majukumu ambayo nilikuwa nao mimi nayajua vizuri na natafanyia kazi vizuri. Na uzuri chama chetu kimeweza kurahisisha kwamba kutambua masuala ya tehama, tuna uwezo wa kufanya vikao hata kwa njia ya kidijitali, kwa maana badala kutoka hapa kwenda Tanga tukaamua kufanya kikao kwa njia ya Zoom au kwa njia ya WhatsApp call, tukafanikisha mambo. Kwa hiyo ni swala tu la kuweza kujitambua.
Na katika haya majukumu sasa, wewe unaenda kuwa sio unaenda kuwa tayari ni mtunza hazina wa kanda. Ni majukumu gani hasa ambayo yanamhusu mtu wa masuala ya fedha katika kanda?
Makubwa matatu ni kwanza kutafuta fedha. Kwa maana ya kutafuta fedha ni chama chetu unajua hakina fedha, hatuna sehemu yote tunaopokea fedha, na chama kinatakiwa kiende, shughuli za chama zinatakiwa ziende. Kama shughuli za chama zinatakiwa ziende, lazima nitafute fedha, na jukumu la kufanya fundraising. Hilo ni jukumu la mweka hazina wa kanda, kwamba nihakikishe natafuta wadau, nihakikishe natafuta vyanzo vya mapato ili chama kiweze kuwa na mapato, kiweze kufanya shughuli zake za kisiasa. Na shughuli za kisiasa sio tu masuala ya mikutano ya hadhara, hapana. Kuna masuala ya Chadema Digital, kuna masuala ya kuweza kuwapata wanachama wapya kila siku na kuweza kuhakikisha kuwanadi wagombea wetu, kwa maana ya serikali za mitaa, serikali za udiwani, ubunge na hata mgombea urais.
Na katika haya majukumu ambayo mnakabidhiwa lini ofisi rasmi ama msha?
Ofisi rasmi bado hatujakabidhiwa, lakini automatic mtu akishashinda ndo anayekuwa mwenyekiti. Inabakia tu sehemu chache ambao ni masuala ya document na nini. Kama mimi ni masuala ya document ambapo tunatakiwa tufanye official, na haitokuwa mbali, soon as possible wewe mwenyewe utaona kwa sababu ni mwandishi, na hatuwezi kufanya pia kimya kimya, lazima tutafanya kitu ambacho kinaendana na hadhi ya kanda ya kaskazini.
Nafasi ya Lema ambaye alikuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, ameacha nini? Lakini pamoja na hayo ubora wake na nafasi yake, kuna kitu ambacho mtajifunza kwa kile ambacho amekifanya, muendeleze kile kile.
Kwanza ni kukipenda chama. Godbless ni mtu ambaye anaipenda Chadema kuliko hata familia yake, naweza nikasema kwa sehemu nyingine, kwa sababu ulikuwa unaona ni mtu ambaye yuko tayari kusacrifice hata kwa kile alichoko nacho ili tu chama kiende. Unaona ni mtu ambaye ameenda magereza mara nyingi kama mwanasiasa. Unaona kabisa ni mtu ambaye ilifika mahali akakimbia nchi yake akaenda uhamishoni. Sasa kwa mtu mwingine angeweza akasema mimi najiunga na CCM ili niendelee kubaki kwenye nchi yangu, lakini unaona ni mtu ambaye amesacrifice vitu vingi. Tuna mengi ya kujifunza kwake kwa sababu ya misimamo yake na harakati zake, na amekivusha pia chama kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kuwa kiongozi chini ya uongozi wa Magufuli haikuwa ishu ndogo. Tulikuwa tunaona kabisa kuna wenzetu wamepotea mpaka leo hatujui wako wapi, kuna wenzetu wametekwa, kuna wenzetu ambao leo tunamshukuru Mungu ni chama chetu kimepata angalau furaha, kwa maana ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Njombe George Sanga ameachiwa huru baada ya kukaa magereza kwa miaka 4. Sasa leo tunajivunia kwamba ameachiwa huru. Sasa naweza nikasema Godbless ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana nguvu, kwa maana amekivusha chama na kukiacha hapa, na amekiacha chama mikononi mwa watu salama.
Akiwa anatoa hotuba yake pale Golden Rose, alizungumza na wewe akakwambia Emmy, badilika. Kuna maneno fulani alizungumza. Ni nini ambacho ulimfanya Lema?
Kakangu Godbless sidhani kama kuna kitu mimi kama mimi personal mimi na yeye hakipo, lakini kwenye makuzi ya ujana yote kuna moja mbili tatu tunaweza tukapishana tukanini, lakini ninaweza kusema ni kama role model wangu, ni kama mentor, ni kama kaka, na mtu pekee ambaye alikuwa hataki kuona nikipotea kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya aliona kuna mahali nililega kama mwanasiasa, kwa sababu kwenye masuala ya siasa kuna mambo yanayokatisha tamaa, na kwa kweli nilikuwa sitaki kugombea kwa namna moja au nyingine. Na pia mme wangu ni mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele kuniambia kuna watu nyuma yako wanakutamani kukuona unafika sehemu, kujifunza kwako, kwa hiyo songa mbele. Kwa hiyo pia na Godbless nimekuwa mikononi kwa Godbless, yani katika mwanasiasa ambaye nimekuwa mikononi mwake ni Godbless Lema, sio mtu mwingine, kwa sababu wakati niko kijana mdogo sana nimefukuzwa kazi katika chuo cha Greenland, nilikuwa ni mwalimu. Yeye ndo aliniita akaniambia utakuwa katibu wangu ofisini kwangu, na hapo ndipo ulikonifahamia. Kupitia mikononi mwake leo ndo Emmy hapa niliko, nimefika hapa niliko kwa sababu hakuwahi kunifanyia kitu ambacho ni kibaya au kunidhalilisha kama mtoto wa kike, lakini aliweza kunikumbatia hata pale alipokuwa ananiona kwamba natoka nje ya mistari yake, aliweza kunirejesha mbele na katikati ya umati mkubwa.
Lema amekuwa ni mtu wa kuzungumza bila kificho, yaani kama una jambo anakuambia wazi. Amechangia kwa kiasi gani vijana wengi kufika hapo, japo kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanampinga wazi wazi. Kama unakumbuka katika uchaguzi wa chama wilaya, shida kubwa ilikuwa ni nini? Na katika huko kote alikuwa katika zile vurugu ambazo zilitokea siku ile, Lema hakuzungumza chochote, alinyamaza tu katika ile situation pale. Alikuja kuzungumza siku baada. Hii kuna kitu chochote cha kujifunza juu ya vurugu vurugu ambazo zimejitokeza wakati Lema akiwa mwenyekiti wa kanda?
Kama kiongozi na watu wanaokutegemea, lazima uchague maneno ya kuzungumza kwa wakati gani na wapi, na pia kuweza kucontrol hasira yako na kujifunza kuchukulia mambo kwa ukubwa zaidi. Huenda angeongea wakati ule angekuwa ni maneno ya hasira sana, au huenda angeongea pale angeharibu zaidi, lakini kama kiongozi lazima ujue ni wapi pa kuzungumza na muda gani. Swala la vijana gani ambao wamekulia mikononi kwa Godbless, kila mtu ana mapungufu yake na ana uzuri wake. Siwezi kumsemea yeye kama yeye, lakini ana vijana wengi. Leo hii ukimwongelea Godbless unaongelea Chadema. Godbless ameonekana kama icon ya Chadema. Hata ukipita mitandaoni leo kuna watu wanamposition kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti, kuna watu wanamposition kwenye nafasi ya naibu katibu, wanamuona bado kama icon ya Chadema. Kwa maana hiyo wako wengi wako mgongoni kwa Godbless Lema. Wengine wanaweza wakatoka hadharani na wasitoke hadharani, na sisi ni binadamu, hatutegemei kwamba watu wote wakupende. Kuna wengine wanaweza wasikupende, wengine wakakupenda. Kwa hiyo inategemea, na kila mtu ana role model wake.
Neno lako kwa Lema katika kipindi chote ambacho amekuwa mwenyekiti, sasa hivi nadhani yuko na familia yake. Alisema atakuja katika uchaguzi hizi na vitu kama hivyo, maana aliona alitweet. Neno lako ingalau, kwa sababu wewe Mikononi mwake kwa muda mrefu, licha ya yote ambayo mabonde na milima mpaka mmefika hapa?
Lema bado Chadema inamhitaji na inamhitaji kwa nguvu zake zote alizozitumia Chadema bado inamhitaji, na sio tu Chadema, na pia ndio mgombea ubunge wetu kwa jimbo la Arusha mjini. Maana chama chetu pia kina mchakato wa kuweza kuwajua watiania wa nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge na hata urais ambako tunaelekea kesho kutwa. Kwa maana hiyo, kwa mpaka sasa natumaini Godbless Lema bado ataendelea kugombea ubunge wa Arusha mjini na tunatamani iwe hivyo. Na sio hivyo tu, bado pia hata chama kinamhitaji. Kuna nafasi pia za ujumbe wa kamati kuu ziko za kutosha, na pia lolote linaweza likatokea hapa katikati Kusaga, kwa sababu muda wa kurudisha fomu haujaisha. Muda wa kurudisha fomu za kugombea nafasi za taifa, huenda na yeye amesema ngoja apande level nyingine juu, asibaki kwenye kanda ya kaskazini, huenda akachukua fomu ya kugombea ngazi yote ya taifa.